Ambaye ni mwenyekiti wa chama cha madereva Tanzania. Najua wakati tunazungumza hapa Lupokela akawa pia anajaribu kutupa lawama kwamba wakati mwingine madereva umakini, wakati mwingine hawakagui vizuri vyombo.
Wakati mwingine
Tukawa tunaulizana gari imewaka moto. Kuna mtaalamu mmoja tukazungumza naye, kama ulisikia kwenye lens, akasema kuna namna pia ukaguzi wa, akazungumza kitaalam betri na nini, ufunguaji wake ndio unafanya pia gari ipata ajali kama ile inaweza akawaka moto.
ndio zile
Sasa tukasema kwa sababu mwenyekiti wa madereva yuko hapa, lawama pia zisiende sana huko, wakati yeye anaweza kaitwa hapa kaja pia na yeye tukapiga naye story akatupa pia uzoefu, maana yake yeye ni mzoefu akatusaidia.
sasa
Bwana Hassan, karibu sana.
Asante sana.
Habari ya ulikotoka ndugu yangu, mambo yanakwenda vizuri?
Mimi namshukuru Mungu, sijui nyinyi. Wangu wanakwenda nashukuru.
labda mimi nianze la kwanza Hasani, kwa ajali ulizozisikia wewe kama dereva, kulikuwa kuna ajali inaepukika kati ya ulizozisikia hizi tatu ikiwemo ya moto?
Inategemea na mazingira. Ajali inaepukika vizuri sana, lakini inategemea na mazingira na upatikanaji wa ajali yenyewe imetokea namna mazingira gani.
Okay, kwa mfano hii ya Same.
Hii ya Same ni tuseme ile kama tungelikuwa tunafanya kazi kama professional na mambo mengine, ilikuwa inaweza yasingetokea haya yaliyotokea. Kwa sababu moja, ukiangalia impact, gari iliyoumia zaidi ni gari ambayo ilikuwa speed. Umeshaelewa, kuna wakati lazima sisi tukubali pia kuna sehemu ambapo tuna makosa ambayo yanakwenda kupoteza nguvu kazi ya taifa. Ajali ile ukiangalia kama ingekuwa ni mwendo mdogo ndo ingeweza kufanya nini kuepukika, kwa sababu ungeweza kujua hapa nafanya nini au kitu gani kimetokea, kwa sababu tunaambiwa barabarani tunapokuwa tunaendesha magari, tunaendesha magari matatu kama sio manne, sawa. Unaendesha hilo la kwako na la mbele yako, lakini unaendesha pia raia, maana watu wa baskeli, bodaboda ama mtembea kwa mguu. Kwa hiyo lazima uchukue tahadhari hizo kwamba unapokuwa barabarani hauko peke yako, unaendesha gari za vyombo zaidi ya vitano. Kwa hiyo at least kama ningeona kama mimi ni mwenye basi, ningeona kwamba ile Coaster huenda imepoteza mwelekeo, kuna vitu ambavyo vinachangia. Huenda ile Coaster yule dereva labda huenda akapatwa mshtuko, labda kaugua ghafla, ama lile gari limepasua tairi, au kuna vitu ambavyo vinaashiria.
Yote hayo ni mazingira ambayo mazingira.
Yote ni mazingira ambayo yanasababisha ajali. Kwa sababu natoa hivyo kwa sababu gani? Nilikuwa Mwanza mwaka 2009 ilitokea ajali ya basi, ilitokea dereva anakuja Dar es Salaam kutoka Mwanza. Yule dereva kampuni X alikuwa anaumwa, alikuwa anajisikia vibaya. Lakini mwajiri akamlazimisha kama wewe nenda tu bana, hiyo ni homa tu, nenda utafika. Kafika njiani, yule bwana aliegemea steering na akapoteza maisha. Hebu niambie, ingekuwa iko speed, nini kingetokea?
Sawa sawa.
Ilipoteza maisha. Kama nakumbuka, basi maeneo ya Shinyanga likaingia polini, lakini mwisho wa siku hakuna madhara yaliyotokea kwa sababu mwendo ulikuwa ni mdogo.
Mdogo.
Kwa hiyo kama ingekuwa highway kama hivyo ambavyo speed zilivyokuwa, nini kingetokea? Kwa hiyo tungehesabu watu 65 mfano nini amepoteza maisha. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo yanatokea.
Imefanya kazi. Yanatokea.
Lakini swala la ajali ni swala moja mtambuka sana. Tunaweza tukamnyoshea kidole dereva tu, lakini huku nyuma hatujajua ni nini. Tukizungumzia kwa mfano hiyo ya Same tu, bado tuko pale pale, ni kwamba lile gari limepata ajali, lakini mwisho wa siku lile gari, magari yalimewaka moto. Kwa katika hizi gari nazo tukiangalia ni mbele, sawa, zimegongana uso kwa uso.
Uso kwa uso.
Kwa unapozungumza uso kwa uso pale mbele kwa hizi Coaster na hizi Coaster at least basi kidogo, yani mfumo wake wa umeme na engine kidogo uko nyuma kidogo. Sisi tunapokaa pale kwenye steering, engine ndio iko pale. Pale kwenye engine kuna meni za mafuta, kuna litani za mafuta, lakini pia ndo wiring yote iko pale. Lakini kwa hiyo ikigusana na betri iko pale tu mbele kidogo kwenye, yani kwa hiyo ikigusana moto ikipata ajali kama ile, ikigusana zile nyaya tena lazima Ipige cheche, kipiga cheche tayari kule lile litani au meni imeshapasuka nini ya mafuta. Kwa moja kwa moja fanya nini? Yale mafuta yanakuja. Kwa hiyo kuja kushtuka tayari gari imeshashika moto. Ndio hama mazingira yaona sasa. Sababu lazima pale ile cha kwanza itani lazima ichomoke, meni mafuta pasuke, ikishapasuka mafuta biashara nyingine, biashara imefanya nini? Imeisha. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo ambavyo inatokea. Lakini sasa haya yote nani sasa wa kulaumiwa na nini tufanye ili tuendelee tuwe na taifa ambalo liko vizuri kwenye swala hili? Ni kwamba tunaangalia hizi huyu dereva anapatikana vipi ili aweze kuyajua haya, anapatikanaje? Huyu dereva anapatikana vipi ili aweze kujua huyu dereva kujihami, anapatikanaje huyu dereva? Ndio tukasema sasa, kwa sababu nakumbuka nilivyokuwa Mwanza nishazungumza kipindi fulani na kwa chombo kimoja nikasema serikali upande wa wasimamizi wa usalama barabarani waangalie namna ya kusimamia sheria. Leo tusijitangaze. Kipindi kile nafikiri mnakumbuka kwa tunajitangaza sana serikali, polisi upande wa usalama barabarani kusema kwamba tumekusanya mapato mengi ya makosa ya usalama barabarani, na mkoa wa Mwanza ndio ulikuwa unaongoza kwa mapato kushinda kwa makosa.
Barabarani. Maana yake ulikuwa unaongoza kwa makosa.
Mimi nikaja kwenye chombo cha habari nikazungumza, nikasema naomba sana tusijisifu kwa kukusanya mapato mengi, wangali watu wanaendelea kufanya nini? Kupoteza maisha, na tunaendelea kutengeneza doa katika taifa kwamba manake sheria zinasimamiwa sawa sawa. Chombo cha usalama barabarani hakifanyi biashara huko barabarani. Hebu tujikite sana kuona kwamba tunasaidia vipi hii taaluma. Sawa? Leseni zilikuwa zinatoka kama njugu. Yaani mtu akiona na pesa yake anakwenda anapewa leseni kila CC, pleni haina, yani hakuna process ambazo amezitumia, huyu anakuja anapewa gari anakwenda kuua watu. Nafikiri ilitokea ajali moja ya haisi imetoka Usagara ilikuwa inakwenda Kigongo Feri. Kufika pale ile haisi, kama nakumbuka, ilienda kuingia ziwani. Ilipiga bamsi, baada ya kupiga bamsi ikaenda ikafeli, ikaenda ikaingia ziwani, kaua watu takriban watu 16. Kuja kuangalia huyu dereva ni kijana na miaka 19, ana leseni C plane, lakini pia hiyo leseni huyo dereva alikuwa ni conductor. Lakini akakabidhiwa gari ana siku 3. Nini maana yake? Ni kwamba lazima pia tuangalie uzoefu wa hawa sisi madereva tunaopewa hizi leseni. Dereva yule baada ya kukanyaga breki akakuta hakuna, akachanganyikiwa. Sawa? Ikalazima sile gari ipoteze mwelekeo. Akaamua kuelekeza kwenye nini? Kwa hiyo kumbe angeona kama breki hakuna, alikuwa na uwezo wa kukanyaga kilachi, akatoa gia namba 5 kwa sababu ni haisi, akarudi namba 4. Gari kapunguza mwendo. Akalenga tena kilachi, akarudi namba 3. Mwisho wa siku hata madhara angetokea singetokea makubwa.
Makubwa.
Kwa nini kimefanyika vile? Kwa sababu dereva huyu hana taaluma hii ambayo amekwenda kuifanya. Sawa? Kwa nini tunasema hivyo kwamba taaluma? Mwanzo ukiangalia sasa hivi miaka ya nyuma, ulikuwa kuipata leseni kila CC ilikuwa ni shughuli nyingine. Sawa? Ulikuwa dereva kupata leseni kwanza lazima utakuwa na miaka kuanzia 20 na unapata leseni ya kwanza. Na hiyo leseni upata leseni na miaka 21 utapata leseni kila CD. Kila CD utaitumia miaka 3 kipindi hicho. Sawa? Utakana utakwenda tena kupambana kushika unapata leseni kila E. Ndio ilikuwa ni shughuli kupata leseni kila E. Unakwenda kutafuta leseni kila E hiyo utakaa nao miaka 3, miaka mingine 3, taki miaka 6. Ili ukapewe leseni kila CC lazima, yani polisi wanajiridhisha vya kutosha, kwa sababu leseni kila CC ndio inabeba nini? Uhai wa watu wengi. Sawa? Sasa ukiwa na leseni kila D una miaka 21, ukapewa miaka 3 utakuwa na miaka 20 ngapi? 24.
4.
Tayari ubongo unafanya nini? Unazidi kukomaa na kuijua chombo unachokimiliki. Ukiongeza mingine mitatu ya D ya E utakuwa na miaka 27, au sio? Utakuwa na miaka 27, utaongeza mingine mitatu utakuwa na miaka 30. Kwa unakwenda unapokwenda kuomba leseni unauliza umri wako una miaka mingapi? Ulishapata ajali ngapi? Tulikuwa tunauliza maswali kama hayo. Umeendesha, yani ulishapata mikiki gani, ilishatokea ajali ukaisolve namna gani?
Maswali kama tulikuwa tunakutana nayo, kama nilipataga ajali labda Lusaunga, nilipataga ajali sijui mteremko fulani, nikaokoa hivi, hizo zote ni CV za kukupa wewe upate nini?
Uzoefu zile.
Upate leseni. Sasa hapa katikati hapa leseni zimetoka. Sawa? Dereva mradi tu anajua kuweka gia ya mbele na kurudi reverse. Hajui side mirror na kazi gani kwenye gari, hajui side mirror kushoto na kazi gani kwenye gari, hajui mirror katikati na kazi gani kwenye gari. Hajui kwamba gari ikipata ipasua tairi nichukue hatua gani ya kwanza. Matokeo yake huyu dereva anakwenda kupewa gari, hajui chochote. Inapotokea hamad gari imepasua tairi, lazima ichochole, lazima akimbilie breki, lazima afanye nini?
Ajali.
Kwanza anachanganyikiwa, hajui anachokifanya. Baadaye kukanyaga breki anakanyaga mafuta. Vitu kama vinatokea. Kwa hiyo swala mtambuka ni swala kubwa. Kwa hiyo huo ni upande wa kwanza, upande wa wasimamizi wa sheria. Lakini tunakuja kuangalia pia huyu dereva sasa, nini kinasababisha mpaka haya yani asiyazingatie? Kuna kitu hapa. Huyu dereva hajaajiriwa na huyu mwajiri. Huyu dereva ajira yake anatakiwa ajitume ili aweze kumfurahisha tajiri, ili kesho azidi kukua kwenye hiyo ajira alionayo. Sawa? Nikisema hivyo namaanisha kwamba dereva anatoka Mwanza anakwenda Mtukula, anapewa shilingi 300,000, 100,000 kwa siku hizo, kwa siku tatu. Sawa? Huyu dereva haujamtengenezea mazingira mazuri ya yeye kuithamini kazi, lakini pia anapewa maelekezo na agenti wake, kwa sababu mara nyingi tunaajiriwa na maagenti. Sawa? Kwamba hii gari mzee, angalia kazi, kampuni X isikupite huko barabarani, tushaka mazingira sawa.
Wanasema kabisa hivi.
Wanasema kabisa, ndio maelekezo unaopewa. Usipotekeleza hayo, gari utaiachia, hata utakapofika tu utaiacha gari, atapanda dereva mwingine, kwa sababu kazi ya udereva imesha wameona kila mtu akiwa tu dereva anataka, akiwa tu na leseni anataka awe dereva. Kwa matokeo yake huyu dereva ataendesha kwa kufuata matakwa ya nani? Ya mwajiri au yule aliyemshika mkono kumuingiza kwenye kazi, si kufuata matakwa ya sheria, nataka nifanye nini. Sawa? Lakini kama nimefunga mkataba wangu, nimeajiriwa na mwajiri wangu, sheria inanitaka niendeshe gari masaa na kilomita 80 kwa lisali moja, nina haraka gani? Mwisho wa mwezi napokea mshahara wangu. Lakini leo dereva nimefanywa mimi kuwa mfanyabiashara, kwamba nitafute hesabu ya mwajiri, nitafuta hesabu ya mwajiri ili nikifanya vizuri na mimi nipate.
Ili na wewe upate.
Kumbe sio hivyo, kama mimi dereva nataka nikaendeshe tu gari kukimbizana ili niweze kufidia hesabu.
Kwa hiyo inakulazimu wewe kukimbizana ili uweze kufikia hesabu.
Kwa hiyo kumbe mimi kazi yangu ni kuendesha gari, sawa, nitembee siku mbili barabarani, niko kazini, sawa, nitembee masaa haya kwa udereva wa kujihami. Kwa mfano nimetoka kampuni X na kampuni X A imetangulia mbele, mimi masaa kilomita 80 kwa saa siwezi kuipata. Lakini leo angalia zinavyotoka hapo gari. Leo zinatoka gari zinaachiwa baada ya nusu saa au baada ya lisali moja toka kampuni nyingine. Utakuta hii gari iliyotoka nyuma inakwenda kuikuta njia gari nyingine imefanya nini? Iko njia na kuipita inaondoka.
Maanake kuna mmoja akakimbia.
Kwa moja akakimbia. Manake nini maelekezo nini? Kwamba usipofanya vizuri mzee, gari unakuja kuikabidhi stendi na utaondoka. Utakapoondoka utakwenda kulalamika kwa nani? Huna mkataba. Nini kinafanyika? Ndio matokeo yake kwamba ili nitetee ulaji wangu lazima nikimbie haraka. Sasa kwenye haraka sasa tukitatizo sasa hapo ndo lazima tukafanye nini? Tusikie vilio vya watu 37 vimetokea. Simeelewa? Ndio inakuja hapo.
Na tuweke hiyo wazi, Hassan na watu ambao wanatusikiliza, haya mazingira tuyazungumzi kwamba ni ya ajali ya Same.
Lakini
Ni mazingira ambayo Hassan anajaribu kuyaweka yanayojiri kwenye ajali nyingi za barabarani, mazingira ambayo yanawakuta madereva, anazungumza namna ambavyo pia wana changamoto ambazo wanazipitia.
Mazingira mengi, ajali nyingi, yes.
Tuendelee ndugu yangu.
kwa hiyo tunapozungumzia hili swala la ajali, hapo tuko kwenye upande wa mabasi. Sawa? Dereva huyu huyu wa basi anapewa posho shilingi kutoka Mwanza kwenda Silali anapewa posho shilingi 20,000. Huo ndio mshahara wake. Sawa? Kwenda na kurudi shilingi 20,000 nyingine shilingi 40,000.
Kutoka?
Mwanza kwenda Silali. Au tuseme kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam anapewa shilingi 40,000 posho.
Mwanza kutoka Dar es Salaam.
Kuja Dar es Salaam shilingi 40,000. Sawa? Amejitahidi sana, tajiri mzuri anampa posho dereva wake shilingi laki, huyo ndo mzuri 100,000. Sawa? Ukiangalia kwenye mshahara shilingi 300,000. Hiyo ni kampuni nzuri, lakini kampuni zingine mshahara hakuna. Sasa huyu dereva anategemea huko nyumbani. Kama unavyojua familia zote za Kiafrika huwezi kukaa peke yako.
Sawa, kodi ya nyumba hatujajenga. Mwisho wa siku anakuwa na msongo wa mawazo. Akisema aende matakwa la serikali, la sheria, kazi hana. Anakuja mtu mwingine, anapanda kwenye ile gari, anakwenda anaendesha, anaburura kama wanavyosema Kongo. Mwisho wa siku yanatokea hayo. Kwa hiyo hili linagusa watu wote. Tunaponyoshoa kidole kwamba madereva hawa madereva, lakini pia tuangalie chanzo cha huyu dereva kukimbizana hivi ni kitu gani? Aliyempa leseni huyu alimkagua huyu mtu, alimtathmini kwamba anauelewa kiasi gani akiwa barabarani. Anaweza kakimbia lakini pia akawa ana control. Anaweza asikimbie pia lakini akawa hana nini? Ana control. Ushaona mtu anakanyaga brake mafuta baada ya kukanyaga brake. Yaani Hamad imetokea jambo kule, baada ya kukimbilia kwenye kilachi na kupunguza mwendo, yeye ndo kwanza anakimbilia kwenye nini? Kwenye accelerator. Yeye lazima ikimbie. Hiyo ndio upande wa watu wa mabasi. Tukija kwenye issue na malori sasa hivi, sawa, angalieni kinachotokea. Miundombinu ya zamani na ya sasa, lakini pia na wingi wa magari na ya sasa hivi. Magari yalikuwa ya kizamani ya zamani, sasa tu magari ya kisasa. Sawa, nini kinafanyika huko barabarani? Haya yote yanasababishwa na nini? Na mazingira aliyotengenezewa huyu dereva.
Mazingira.
Pamoja na kwamba miundombinu sio rafiki, lakini huyu dereva akiboreshewa mazingira yake, akiboreshewa, akafanyia urahisi wa maisha yake, huyu dereva hawezi kufanya vitu ambavyo vinafanyika leo. Sawa, dereva anatoka hapa anakwenda Mbeya, anapewa shilingi 50,000. Au dereva lori anatoka hapa kwenda Kongo, anapewa shilingi 700,000 au 800,000 mileage. Kwenye zile nchi anazokwenda, nchi inatumika kidola. Sawa, 700,000 ukichenji inakuja kama 280,000 au 300,000. Dola 300. Sawa. Dola 300 kwa siku, maisha ya wenzetu kule kwa siku lazima utumie dola isiyopungua dola 10. Yaani hiyo umejinyima sana. Hakuna kitu cha shilingi kule. Dola 10. Sasa dola 10 inakuwaje? Kwenye jambo la watu kama la watu ambao wanasafirisha mzigo wa thamani wa milioni 100, dola 300,000. Kwa mwisho wa siku tunajikuta tumefanya nini? Tumetengeneza mazingira magumu kwenye kichwa cha huyu dereva, anafanya vitu ambavyo havifai.
Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba katika maelezo yako yote ni kwamba mazingira ya ufanyaji kazi wa madereva ndo matokeo yake ndio ambayo tunayaona.
Huo ndio ukweli. Upatikanaji wa leseni, dereva anapatikana vipi? Na mazingira huyu dereva anachokipata hakikizi mahitaji yake. Kwa matokeo yake yeye anakuwa ameconcentrate kwenye jambo la kuwaza kwamba ninafanyaje kuifikisha gari ya tajiri. Sawa? Aishapigiwa simu mwenye nyumba anamdai. Sio, umeelewa vizuri? Lakini mwisho wa siku familia inamtegemea.
Familia.
Lakini mwisho wa siku anapokea, anasubiri mshahara wa shilingi ngapi? Wa 300,000, ambao kwa siku anatumia shilingi 10,000, ambao ukipewa wewe huwezi kukizi mahitaji. Amekwenda amekaa Kongo miezi mitatu. Leo waajiri wanatumia short time kwamba hawataki kufunga mkataba kama inavyoelezwa kwenye sheria ya LATRA kwamba mwajiri atachukua leseni hizi za mabasi za nini ni ya mwaka mzima. Hakuna leseni ya miezi 6. Sawa? Ni mwaka mzima.
Mzima.
Lakini unapochukua leseni ya LATRA lazima watachi leseni ya nani? Ya dereva.
Ya dereva.
Haiwezi kutoka leseni yako ya biashara yako bila leseni ya nani?
Ya dereva.
Ya dereva. Unaona dereva jinsi ilivyo muhimu hapo sasa. Lakini dereva akija huku anaambia tukupatia kazi ya miezi hiyo mitatu.
Mitatu.
Dereva anatoka anakwenda Kongo. Kongo kwenda na kurudi hapo miezi minne. Mitatu minne. Akifika hapo ule mkataba wa short time umeshafanya nini? Umeshaisha. Anampa vikwazo vingi vingi, turubai zimepotea, sijui tairi ilipasuka, bila kujali, anamwambia tairi imepasuka bila kujali kwamba tairi hii imenunuliwa lini, ina muda wa ku expire, inaweza ikachanika muda wote. Sawa? Vitu vingi vingi, ili mradi tu dereva akute na nini? Ana short. Ule mshahara wako usifanye nini? Asiupate. Nini kinafanyika dereva unafikiria? Hapo hapo umeshamwekea mzigo wa kupakiwa kurudi. Kwa hiyo dereva anatembea anawaza.
Huyu dereva wa basi na yeye anakuja na waza nini kinachofanyika? Badala angemwona dereva amemwona mwenzie hivi anakuja, angetanua kidogo akampisha kwa maisha wengine. Huyu kumbe unaweza kumwona anaangalia, kumbe haangalii, matokeo yanakuja nini? Kugongana.
Sawa, endelea kutuandikia na wewe maoni yako kupitia 0683802966. Bado tunaye Hassan Dede, mwenyekiti wa madereva Tanzania, na tunazungumza naye tukiwa tunaangazia matukio kadhaa ambayo yamejiri ya ajali, na anajaribu kutupa mazingira halisi ya maisha ya madereva. Unajua, tulitupa lawama hapa pia wakati fulani, wakati asubuhi tunazungumza hapa kuhusiana na baadhi ya matukio ambayo yanaonekana wazi na ajali nyingi zikitokea mchungu, sababu utasikia ni uzembe wa dereva, uzembe wa dereva, uzembe wa mwenye gari, utasikia hiyo. Kwa hiyo tumejaribu kuangalia pia mazingira ya hawa ambao tunawalaumu,
Lakini ukimsikia hapa side effect katika mazingira, huo mchakato, maisha anaoishi mpaka anapata hiyo yes.
mchakato mpaka wa kumpata dereva.
Kwa hiyo kuna changamoto nyingi sana.
Unaona kuna changamoto pia kuja kuzungumza naye. Tutakuja kuendelea kuzungumza naye baada ya kupata news update kutokea hapa, walau kumalizia malizia kama dakika 5 za mwisho, lakini nikukumbushe kwamba unaweza kutuandikia maoni kupitia 0683802966, lakini pia endelea kutuandikia maoni kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube wa East Africa Radio. Mimi naitwa Exaudi Ntei, karibu sana. Sisi bado tupo mpaka 3 kamili za asubuhi.
Tumevuka boda kuiunganisha miji mikuu ya Tanzania, Kenya na Uganda, na kwa pamoja tumeichagua East Africa Radio kutuleta pamoja.
East Africa Radio. Together tunawakilisha. East Africa Radio. Together tunawakilisha. News Update.
Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Daniel Sillo amewataka madereva kuzingatia sheria za usalama barabarani ili kuepuka ajali isiyo lazima na kuharimu maisha ya watu. Naibu waziri ametoa kauli hiyo mara baada ya kutembelea majeruhi wa ajali iliyohusisha mabasi mawili kugongana uso kwa uso na kuwaka moto na kusababisha vifo vya watu 38 na majeruhi 29 iliyotokea Same Juni 28 mwaka huu katika eneo la Sabasaba. Kwa upande wake, mkurugenzi wa idara ya barabara kutoka mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA DCP Johannes Kahato amesema wameshaanza uchunguzi kupitia mfumo wao wa tiketi mtandao.
Katika eneo hili na hospitali ya wilaya ya Same kwa ajili ya kuangalia majeruhi ambao kutokana na ajali iliyotokea jana kwa eneo la Same, ajali mbaya ambayo kwa kweli imechukua maisha ya Tanzania 38 mpaka sasa na majeruhi kadhaa ambao wako kwenye hospitali kwa ajili ya matibabu, na wapo walioruhusiwa na wengine wamebaki mmoja hapo tayari anaendelea kutibiwa vizuri katika hospitali yetu hii ya Same. Ajali hii kwa kweli imetushtua sana, ni ajali ya ghafla, lakini kama ilivyosema imehusisha magari mawili, gari dogo na gari kubwa, basi pamoja na hilo Costa. Lakini kwa kweli ni ajali ambayo kama nilivyosema ni ajali kubwa na imetushtua sana. Kwa maana tumekuja kujionea wenyewe hali ilivyo. Tumeanzia kwenye hospitali ya Mawenzi kuja kuangalia majeruhi, tumeenda hospitali ya KCMC kuona majeruhi, lakini pia nimepita kuangalia na miili ya watu ambao wametoka mbele ya haki. Kwa kweli ni ajali inayoshtua na ajali inayotisha jinsi watu walivyoungua. Kwa hiyo fika pia hapa Same kuona na hawa watu wako majeruhi. Kwa hiyo nitoe tu wito kwa madereva kote hapa nchini kuzingatia.
Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limetangaza kuwakamata watu 52 na limeendelea kuwahoji kwa tuhuma za kufanya mikusanyiko usio halali yenye lengo la kufanya vurugu, huku wakiwataka kuingia kwenye barabara yenye magari mengi na kasi, suala ambalo ni kinyume na sheria. Watu hao walikamatwa katika eneo la Ubungo Kibo, Dar es Salaam, wakitokea kwenye kanisa la Kiinjili la Kilutheri Afrika Mashariki KKAM, na walifanya ibada na wenzao, lakini baada ya ibada hiyo kuisha wakaanza kutoka na kufanya vitendo hivyo vya fujo vilivyo kinyume na sheria. Jeshi la polisi limeonya kuwa halitatoa nafasi ya kihalifu kwa mtu yoyote mwenye nia kuleta vurugu kwa visingizio mbalimbali, badala yake kujenga misingi ya kufuata sheria. Jeshi la polisi linaonya kuwa halitatoa nafasi ya namna yoyote kwa watu hao wenye nia ovu.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2025 majira ya saa 5:30 asubuhi huko eneo la Kibo Ubungo, Dar es Salaam limewakamata watu 52 na wanaendelea kuhojiwa kwa tuhuma za kufanya mkusanyiko usio halali wenye lengo la kufanya vurugu huku wakitaka kuingia kwenye barabara yenye magari mengi na kasi, swala ambalo ni kinyume na sheria. Watu hao walitokea kwenye kanisa la Kiinjili la Kilutheri Afrika Mashariki ambalo linajulikana maarufu kama KKAM, na walifanya ibada yao na wenzao, lakini baada ya ibada kuisha, wakati wenzao wakitawanyika kwa amani, kundi hilo la watu walianza kutoka na kufanya vitendo hivyo vya fujo vilivyokuwa kinyume na sheria, wakitaka kuingia kwenye barabara ya Morogoro kwa nguvu. Watuhumiwa hao wanahojiwa kwa kina na upelelezi unafanywa ili hatua zaidi za kisheria zichukuliwe. Jeshi la polisi linatoa onyo kuwa halitatoa nafasi ya uhalifu kwa watu wenye nia ya kuleta vurugu kwa visingizio mbalimbali badala ya kujenga misingi ya kufuata sheria.
Na familia ya Boniface Kariuki, mchuuzi aliyepigwa risasi kichwani na afisa wa polisi wakati wa maandamano ya kupinga ukatili wa polisi jijini Nairobi, imethibitika kuwa amefariki dunia. Akizungumza na wanahabari jana Jumapili, msemaji wa familia Emily Wanjira amesema kuwa madaktari katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta walithibitisha kuwa viungo vya Mwangi bado vinafanya kazi, lakini ubongo wake umekufa. Familia hiyo iliongeza kuwa kuna vipande zaidi ya risasi kwenye ubongo wake ambavyo bado havijatolewa. Kariuki amefanya upasuaji mara mbili katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta ili kuondoa risasi iliyotanda kichwani mwake, na amekuwa akiendelea kupata ahueni katika chumba cha wagonjwa mahututi ambapo hadi sasa taarifa zinaeleza kuwa tayari amepoteza maisha. Mwisho wa news updates, mimi naitwa Abel Kilumbu.
News Update.
This is East Africa Radio. Playing only the best music.
Hawa jamaa wamevuka boda.
All hits.
88.1 Dar es Salaam.
99.0 Kampala.
Kampala, anytime, any day, keep it locked.
94.7 Nairobi.
Yaani kila kitu napata hapa.
Nisikilize redio gani tena? Mimi ndio nishafika sasa.
You're listening to only the best radio station. Radio station.
East Africa Radio. Together tunawakilisha
99.6 East Africa Radio, Dodoma. Dodoma.
East Africa Radio. Together tunawakilisha. The Interview.
Haya bana, sisi tumerejea baada ya taarifa kutoka kwenye news update na Abel Kilumbu. Sisi bado tupo hapa mpaka 3 kamili za asubuhi. Nimeona maoni mengi, barabara ni zile zile, miaka nenda rudi, ila kila siku magari yanaongezeka kila siku, na ajali nyingi ni uzembe wa moja kwa moja wa madereva wasifuate taratibu, wasiofuata taratibu za udereva. Haraka ni mbaya, anasema kwenye safari. Anaitwa Stanboy kwenye ukurasa wetu wa YouTube, wa Instagram, ambapo tumekuuliza swali, tunapunguza vipi ajali nchini Tanzania? Nimekuona pia Lugano Edom anasema ni kwa kuboresha zaidi miundombinu yetu hasa ya barabara zetu zile ziwe pana, kwani hata kwa kama kuna hitilafu ya gari kufeli, kukwepa jingine inakuwa rahisi. Asante kwa maoni yako kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Pia nimekuona Molly Louis anasema pale ambapo kila mmoja atajua umuhimu wake na kuondoa askari polisi barabarani, maana kwa upande wa vijijini hawana msaada wowote, hata gari bovu vipi wewe wape 5,000 utawajua wenyewe waendako. Haya, asante kwa maoni yako. Pia tumekuuliza kupitia kwenye mitandao yetu, tunapunguza vipi ajali za barabarani. Tunaye Hussein Dede, mwenyekiti wa chama cha madereva Tanzania, tukiendelea kuzungumza naye yale ambayo yanaendelea kujiri, lakini pia tukiwa tuna rifaa tukio ambalo limetokea pale Same, watu 38 mpaka sasa wanaripotiwa kufariki dunia na wengine wengi kwelikweli wakijeruhiwa baada ya ajali ya gari mbili zile ambazo zilisababisha moto ambao wengi walifariki kwa kuungua moto. Nilikuwa ukizungumza hasa ni kuhusiana na changamoto, umeona kwenye maoni ya watu pia anasema wapo pia madereva ambao Pamoja na kupata hayo yote ambayo umeyazungumza, bado wenyewe tu ni wazembe. Unakubaliana na hilo?
Ndio tunakubaliana hilo.
Mm.
Tunakubaliana. Na kwa nini nakubaliana hilo? Ndo tunakuja hapo kwamba dereva anapatikana vipi.
Mm.
Right, hu dereva angepatikana vile ambavyo kama anavyopatikana wakili, kwamba ili uweze kuwa wakili upewe muhuri lazima kuna chombo kinachokusimamia, si ndio?
Mm. Mm.
Ili uweze kuwa mchezaji wa mpira mzuri lazima kuna chombo kinachokusimamia.
Mm. Kinakusimamia. Mm.
Nikuulize mwandishi wa habari na msikilizaji anasikiliza, kuna mahala popote huyu dereva anazungumziwa au amewekewa kwamba utaratibu kwamba huyu dereva lazima afike sehemu asimamiwe, apatikane kwa namna fulani, au hata bunge tu kwamba dereva likamzungumzia, yani michakato yote kafanyika, kuna mahala dereva akazungumziwa bungeni?
Mm.
Jibu hakuna.
Mm.
Si umeelewa? Manake hao watunga sheria,
Ile mna vyama kama nyie sasa ndio kazi yenu kuzifikia mamlaka.
vyama vipo, lakini vyama hivi vipo havina nguvu ya dola, havina mtu ambaye, yani haviwezi kuthaminiwa.
Mm.
Vyama vipo, unafika sehemu askari anakukamata, unajitambulisha kwake, anakwambia chama wewe, chama gani? Chama cha wahuni. Askari anakwambia hivyo. Tena anakwambia mimi, anaambia kama mwenyekiti, kama mimi, anaambia chama cha wahuni. Nyinyi si wahuni tu nyinyi. Sasa unafikiri kuna nguvu hapo, lakini kwa tuna chombo,
Kwa mtambuliki ki
yani tunatambulika tu kwa sisi kwamba leo nchi inatakiwa iende. Unaona leo shehena inatoka, shehena, tunashukuru rais wetu amefungua nchi.
Mm.
Sawa. Unaona huo mzigo unaoingia, hiyo shehena inayoingia hapa bandarini. Unaona haya magari yanayoingia hapa nchini. Ni kwa sababu sisi madereva tunafanya kazi kubwa ya kuhakikisha kama mzigo unaoshushwa unahamishwa ili mzigo mwingine ufanye nini?
Mm.
Kama kuna mzigo umerundikana hapo, meli zinafunga pale, haziwezi kushusha, haziwezi kuja meli zingine huku, si ndio?
Mm.
Kwa dereva jinsi gani anathaminika. Lakini je, hizi mamlaka zinamtambua huu dereva kama nani? Ndio watu kaja sasa na mfumo kwamba huenda tutengeneze huu mfumo wa madereva, database ya madereva ambayo huyu dereva inaitwa dereva Tanzania.
Mm.
Dereva huyu hatapatikana kijiweni. Sawa? Dereva huyu atapatikana kwenye mfumo. Utaingia kwenye mfumo wako hapo, ukiingia hapo www.dereva Tanzania unapata mtu husika kwa ite zake.
Mm.
Nini tutamsajili dereva kwa sababu tunamjua kwamba wewe ulikuwa kampuni fulani pale uliacha kwa wizi, hatuwezi kukusajili.
Mm.
Kwa hiyo mfumo huu wataupenda wale wenye tabia nzuri, mfumo watauchukia wale wenye tabia mbaya. Wewe udereva wako sio sawa sawa. Wewe umekuja kwenye issue ya udereva, umekuja kama kuja kujificha, lakini una kazi zako zingine. Kwa hiyo hawezi kuithamini ile kazi.
Mm.
Kwa hiyo tutakuwa na madereva ambao wanahitaji kusimamia hii kazi ya udereva. Kwa hiyo kwamba huyu dereva anasimamia vipi kuhakikisha kwamba maslahi ya taifa, lakini maslahi ya mtu moja moja, kuwafikisha wananchi mahali husika salama.
Muda wetu sio rafiki sana, tuhitimishe mazungumzo yetu. Nini sasa nyie mnafanya kwenye haya ambayo umeshazungumza yote kama changamoto?
Sisi ambacho tunakifanya ndio maana nimesema tumekuja na huo mfumo wa database kuhakikisha madereva wanakuwa kwenye mfumo mmoja, dereva atapatikana kijiweni, mwisho wa siku tuwe na dereva ambaye ni wazuri, mwisho wa siku hizi ajali ziweze kufanya nini, ziweze kupungua.
Mm. Mm.
Lakini pia tuna changamoto ambazo madereva wanakwenda Kongo. Kule Kongo madereva wanapata changamoto mbalimbali ikiwemo kupoteza maisha.
Mm. Mm.
Kama unavyozungumza hivi sasa, kuna dereva mwenzetu amefariki, lakini mwajiri hataki kusafirisha mwili kurudisha nyumbani, anasema hana uwezo.
Mm.
Lakini tuna dereva mwenzetu amefungwa Sudan, mwajiri pia hataki kufanya nini, kugharamika kumtoa yule ndugu yetu kule, tunalazimika sisi madereva kujichangisha.
Mm.
Kwa hiyo hili lazima niombe sana kwa serikali yangu iingilie kati haya mambo.
Mm.
Hizi ajali tushirikiane, lakini isije tu kama sisi tushushiwe rungu tu kupigwa. Tushirikiane kuweza kutokomeza hizi ajali. Tunaweza kusaidia, kushauri sisi tufanye njia gani tuweze kufanya nini, tuweze kumaliza hizi ajali. Lakini pia nitoe wito kwa vyama vya wamiliki, tuhakikishe hawa wamiliki moja moja wanajisajili kwenye vyama vyao vya wamiliki, ili sisi tuajiriwe kupitia vyama vyao kulikoni mtu moja moja.
Mm.
Inatokea ajali sehemu fulani, mwajiri na kutelekeza kule, tunaanza sisi madereva kuumia, kuanza kuchangishana pesa. Hii kwetu inatuia ugumu sana katika ufanyaji wa kazi. Mwisho wa siku tunaona hii kazi kama vile tumekuja kuegesha, mwisho wa siku hatuwezi kufanya kazi kwa ufanisi. Lakini huyu dereva ndo anayesafirisha abiria wengi, ndo anayetamisha abiria kuna mkoa kwa mkoa, abiria 65 nazibeba kwa kuzifikisha salama na kuzirudisha nyumbani salama. Kwa hiyo tuombe sana serikali iingilie kati jambo hili.
Bwana, tunashukuru sana Hassan kwa ujio wako na tunaamini pia kwa hayo ambayo umeyatoa kama changamoto, mamlaka kwa sababu zinatusikiliza sana, basi naamini yapo yatakayofanyiwa kazi kwa ajili ya mustakabali wa madereva, lakini pia hayo pia akifanyiwa kazi naamini pia ndio atakayopunguza hivi vilio vya ajali ambavyo kwa mujibu wa maelezo yako inaonekana madereva wengi wana stress.
Una stress ya hata mimi ndo nilichojifunza.
Kwa mujibu wa maelezo yako nimeondoka na sentence moja, madereva wengi wana stress.
Kuna
Au niko sahihi?
Uko sahihi kabisa.
Niko sahihi, wana stress.
Tena za kutosha.
Ndio maana hichi ambacho amekizungumza kinakwenda kutokea. Tuseme hiyo ndio sababu pekee ya ajali, lakini amezungumza kama moja ya sababu ambazo zinafanya madereva
yes. Mwanzo nilikwambia asubuhi kwamba mazingira ya mfanyakazi huyu anaenda kuathiri saikolojia yake. Nilikwambia hiyo dhana ambayo inaitwa industry psychology. Uhusiano kati ya mazingira ya mfanyakazi na ufanisi wa mfanyakazi.
mfanya kazi.
Sasa kwa sababu ni tasnia ambayo inahusisha saikolojia za watu, akili za watu, uwezo wao, lakini watu kumbuka wanafanya kuna mazingira. Sasa kivipi mazingira yanakuwa conducive kwa ajili mtu yule dereva sasa aweze kuita ufanisi? Kwa nafikiri ndio anazungumza Mheshimiwa Rais hapa.
Sawa. Bwana Hassan, tunashukuru sana kwa muda wako.
Nashukuru sana, mimi nashukuru sana.
Asante sana.
Tulikuwa pamoja.
Karibu sana.
Asanteni sana.
Haya, tukirudi hapa itakuwa ni muda wa kibiashara na Samson Charles.
The Interview. Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill dakika 0 tu.
This is East Africa Radio. Playing only the best music.
Na hawa jamaa wamevuka boda.
88.1 Dar es Salaam.
99.0 Kampala, anytime, any day, keep it locked.
94.7 Nairobi. Yaani kila kitu napata hapa.
Nisikilize redio gani tena? Mimi ndio nishafika sasa.
You're listening to only the best radio station. Radio station.
East Africa Radio. Together tunawakilisha. Dakika 120 za kisport zilizoshika viwanjani siku nzima.